Msimu huu wa Pasaka wote mnakaribishwa Jumapili kwenye ibada kubwa ya Holy Communion ya Pasaka, katika ibada ya ukombozi Rescue Sunday Service.
Ya pili, ya tatu, kuna manabii. Ya tano, ya sita, out, out, out now. Out. Semeni fire. Semeni fire. Semeni fire. Toa. Toa haraka. Toa haraka. In the name of moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Ta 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 ta. Moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka. Kila roho ya uchawi, kila roho ya uchawi. Come out. Yesu alitokea kwao na mikono ya Yesu ikabadilika, macho ya Yesu ikabadilika. Vuta hewa mara ya kwanza, breathe in out. Vuta mara ya pili, breathe in out. Angalia mkono hii, angalia hii mkono, angalia hii mkono, angalia hii mkono. Vuta ndani, vuta ndani, vuta ndani, vuta. Pa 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 pa. Yes. Rekata yabakata, lekata ta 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 ta.
Kila maagano, kila madhabahu na kila maroho iliyokufuata miaka yako yote itafika mwisho. Hapo ndipo kila mmoja atapata ukombozi kwa jina la Yesu.
Yeah? Inua mikono, sema aliyenifunga. Sema aliyenifunga lazima aniache.
Tulimfunga wakati alikuwa anazaliwa.
Ulifunga na nini?
Tulimfunga tukachukua nyota yake.
Mkachukua nyota ya ndoa. Fungua ndoa yake. Fungua haraka, harakisha. Harakisha. Wacha bwana yake. Wacha bwana yake. Wacha roho ya divorce. Chukua mizigo. Chukua mizigo mara moja. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Shaka ta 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 ta. Lika ta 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 ta.
Nabii wa Mungu almaarufu Fimbo ya Musa ameinuliwa na Mungu kwa ajili yako. Viwete wametembea, viziwi wamesikia na magonjwa sugu yanapona.
My God. Usikii kitu. Hebu weka wimbo pale, weka wimbo. My God. Oh my God.
Asante Mungu, nimekutafuta miaka nyingi.
Oh yes.
Asante Jehova.
Oh my God.
Asante Masia, umeniona.
Sunday tunamiminika hapa, kutakuwa na rescue pamoja na ibada ya Holy Communion. So itakuwa ni ibada ya ajabu, haijawahi onekana. Rescue na Holy Communion. Inakuuma? Eh? Inakuuma? Eh? Saa hii inakuuma? Eh? Eh? Oh. Aya, niangalie. Niangalie tu, jikazo niangalie. Jikazo niangalie mwanaume. Hiyo ni damu ya Yesu. Ikunywe. Meza yote. Kwisha. Simetulia. Ngoja, ngoja mwendo, ngoja. Eh? Eh?
Imetulia.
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 Uchungu imeenda.
Uchungu imeenda.
Hebu panda hapa. Hey! Kuja mzee. Hebu tembea hivi. Hey! Kuja mzee.
Ibada kubwa ya Holy Communion ya Pasaka itakayoongozwa na Nabii Mkuu Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry, Nairobi.
Tutakuwa na ibada kubwa ya nguo nyeupe. Narudia tena, tutakuwa na ibada kubwa ya nguo nyeupe, maana Yesu atakuwa anafufuka. Nitakuwa napeana pia Holy Communion on Sunday. Hatari sana ile Holy Communion ya Sunday. Ukiikula namna hii, ukiikula tu, Yesu akifufuka, afya yako inafufuka, biashara inafufuka. Sasa wale ambao ni wagonjwa ambaye haujawahi kuja, make sure umekuja on Sunday, kwa sababu wagonjwa wote watapona. Damu ya Yesu akifufuka, na wewe utafufuka.
Mwili wa damu ya Yesu huponya magonjwa yasiyotibika. Ni chanjo ya ulinzi wa kimungu, huleta uamsho kwa mtu binafsi na mwili wa Kristo kwa ujumla. Maana kifo cha Yesu na kufufuka kwake ndiyo ilileta ukombozi katika maisha ya Wakristo wote.
Nimesikia ulcers imeisha, nilikuwa na ulcers, nilikuwa na ulcers nimeisha.
Umesikia? Ulikuwa sasa ulipokunywa hiyo Holy Communion ukasikia umefunguka.
Ulcers imeisha.
Ukasikia sasa imesha.
Sikii.
Yes.
Mimi nimekuwa na shida ulcers mwaka mingi, over 20 years, ikinisumbua kiuno, mguu kuganda na kufura kwa miaka mingi, na leo hii vile nimekunywa hiyo damu ya Yesu na mkakula mwili yake na kwa niliombea, nimesikia yote imeenda.
Yeah. Yes. Yeah. Tofauti umesikia nini haswa?
Nasikia mguu iko nyepesi, tumbo nasikia imeenda.
Umesikia mguu iko ya, ukisikia kuwa mwepesi hiyo ni dalili ya uponyaji.
Yes.
Sunday tunamiminika hapa, kutakuwa na rescue pamoja na ibada ya Holy Communion. So itakuwa ni ibada ya ajabu, haijawahi onekana. Rescue na Holy Communion. Then after that, after hiyo Sunday tukimaliza, Monday ya Easter Monday, hiyo ndio Monday Yesu alitokea watu, na Biblia inasema alitokea watu mapema mapema alfajiri, wengine wakitoroka wakienda kutoka mjini kwenda mashambani saa 11, saa 12 akawatokea. So Monday tutakuwa na ibada kama Sunday. Kuanzia hiyo itaanza kuanzia 6. Itakuwa tu ibada moja ya kufurahi na kushangilia Bwana mpaka saa 4, saa 5 tumalize. Alafu sasa tukimaliza, sasa tutembee na Yesu. Maana atakuwa amefufuka, atakuwa sasa ametutokea, tutembee na yeye.
Kumbuka, kupitia imani yako utaweza kupokea uponyaji na ukombozi wako. Nitakabidhi kila mmoja maji ya upako, Miracle Water. Ndani ya maji ya upako kuna jibu ya mahitaji ya mtu. Kuna nguvu ya agano kwamba mtu akitumia aponywe. Nguvu ya maji ya miujiza inapigana na mapepo mabaya na kupunguza nguvu za shetani kupitia neema ya Mungu na kuleta mwaliko wa ulinzi wa Mungu. Wengi wameshuhudia jinsi maji matakatifu ya miujiza yamewaponya na kuwasaidia. Sikiliza.
Pombe na kunywa hata asubuhi kabla niende kazi na kunywa mbili, Guinness mbili. Utanipatia ile maji unakanga mtu sababu ya kuacha pombe. Sina wananga kwa TV.
Mimi pombe ilikuwa imenikalia, hata kanisa ilikuwa nimesahau na kanisa, lakini kupitia kwako umeniombea, sahii nimechange.
Yes.
Hata bibi yangu ana ushuhuda.
Akikuja jioni amelewa kabisa, hata kulala kwa nyumba tulikuwa tunamwacha kwa kiti, si tunaenda tunalala. Weekend anakuja kama amelewa, amekula miguka, bangi anakunywa mpaka kwa nyumba watoto wakiwa, bangi yote kabisa, mpaka kitu kingine inaekangwa sijui kwa mdomo kabisa kabisa.
Bangi, pombe, mkuka ni miraa. Pendo imeongezeka. Umempenda zaidi. Hebu mpatie haki. Hiyo haki si ya kubahatisha. Hebu papasa mgongo kidogo. Mgongo. Toa hiyo kitu, wacha atoe, wacha atoe, wacha atoe. Toa mara moja, toa mara moja, toa mara moja, toa mara moja. Uliweka wapi? Uliweka wapi hiyo roho? Wapi? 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 Oh, hapa hatusumbuani leo. Leo ni moja kwa moja. Nimeshika wewe na power. Nimeshika wewe na power. Wacha tupe. Nimeshika wewe na power. Nimeshika wewe na power. Lala. Power versus power. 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 Lala in the name of. Kansa ilikusumbua muda gani?
Nilikuwa nasumbuka ulcers, nilikuwa najua ni ulcers. Wakati nilikuwa naenda kupimwa wakaniambia niko na kansa ya tumbo.
Uko na kansa ya tumbo.
Sikuambia mtu yoyote, nikasema msichana wangu akaniambia, mama usiende hospitali kukunywa dawa, enda kwa Pastor Jeremia tena.
Na nilipokuombea iliisha.
Tangu huyo wakati hiyo kansa sijui ilikuwa ama ilienda wapi.
Na ulirudi kwa daktari kupimwa tena,
Nikapimwa hakuna hiyo kitu kama hiyo.
hakuna hiyo kansa tena.
Usikubali kukosa ibada. Kinyume na uchawi na nguvu zote za giza, lipo jambo Bwana atabadili maishani mwako kama utaamua kuabudu nasi Jumapili hii hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti, opposite na Wakulima House. Usikose kuhudhuria, wote mnakaribishwa.